Kama kuna jambo ambalo Watanzania wanajivunia ni kuwa na Rais Samia Suluhu Hassan ambaye anajali afya za Watanzania. Jengo naloliona hili mtazamaji ni sehemu ya hospitali ya rufaa ya kanda ya Chato, na Watanzania wana furaha kweli kweli kama ambavyo unawasikiliza. Chato oye! Tanzania oye! Samia Suluhu Hassan oye! TBA oye! Mtazamaji, nazungumza nao wawili watatu hapa. Mambo vipi?
Poa.
Unaitwa nani?
Betha Michael.
Betha, hebu niambie unajisikiaje kuona hospitali yetu hii Mheshimiwa Rais ameitembelea?
Najisikia amani. Kwanza nampenda sana. Nampenda rais wangu, najipenda mwenyewe, naipenda nchi yangu.
Ndiyo.
Napenda sana anapotembelea hapa, anatujali, tunajua bado yuko pamoja na sisi wanachato.
Ndiyo.
Tunajisikia amani sana.
Naitwa Kapembe Charles.
Kapembe Charles. Kapembe, hebu niambie kuhusiana na mradi huu mkubwa.
Mradi huu kwa wananchi kwa ujumla wameupokea kwa moyo wa dhati kabisa na upendo mkubwa sana, kama unavyoona umati ulivyojaa hapa, kwa sababu hapo mwanzo tulikuwa tunapata adha kubwa sana.
Ndiyo.
Wakati mwingine mwananchi anakutwa hana fedha za kuweza kuondoka kwenda Bugando au kwenda Dar es Salaam Muhimbili, lakini leo hii tunaona hii tiba imesogezwa katika mahara hapa, skani tayari mashine zimeshafika. Kwa hiyo tunamshukuru sana mama yetu.
Tunafahamu mradi huu umejengwa na TBA. Hebu wazungumzie kidogo TBA hao, unaonaje hawa?
Kwa kweli TBA napenda kuwapongeza pia. Majengo yamejengwa kwa kiwango, hata kwa mtazamo ukiangalia kweli mtu hata ukimweleza kwamba ni maeneo ya rufaa anakubali ni rufaa ya ukweli ukweli.
Safi kabisa. Mko vizuri wana Chato.
Tuko vizuri sana.
Hongera sana. Mzee wangu unaitwa nani bwana?
Mimi naitwa Mheshimiwa Diwani Mashaka Mchezera kutoka kata ya Kigongo.
Mashaka Mchezela diwani.
Naam.
Hebu niambie kwanza hospitali unaionaje Mheshimiwa diwani wewe?
Kama unavyoweza kuiona hospitali tumeipokea kwa shangwe na vigelegele. Sisi kwetu tunasema ni mama ameupiga mwingi.
Mama kaupiga?
Mama kaupiga mwingi.
Mimi binafsi nampongeza Mheshimiwa Rais kwa kutujengea hospitali ya rufaa ya kanda ya Chato. Kwa kweli watu wa Chato matatizo madogo madogo ya afya yatakuwa yamepungua sana. Huku zamani tulikuwa tunatumia muda mrefu kutoka hapa kwenda kupata huduma hospitali ya kanda ya Mwanza ya Bugando, lakini sasa hivi tutapata huduma kutokea kwenye hospitali yetu ya wilaya ya Chato. Kwa kweli kwa hilo tunampongeza sana. Lakini pia hii hospitali sasa itaongeza wigo, lakini pia itaongeza uchumi katika eneo hili. Eneo la Chato itaongeza uchumi kwa ajili ya kuleta watu kuja kutibiwa, watu wa Kagera watakuja kutibiwa hapa, watu wa Kigoma watatibiwa hapa, na watu wa nchi za jirani watakuja kutibiwa hapa. Kwa hiyo kwa mimi binafsi kama mwenyekiti tutakuwa tumeongeza uchumi katika wilaya yetu ya Chato, lakini pia tutawapokea wageni wengi na sisi tuko tayari kuwapokea kama mwenyekiti wa halmashauri ya Chato. TBA wamefanya kazi nzuri na ndio maana leo hata mimi nimeamua kuwaunga mkono kama mwenyekiti wa halmashauri, nimeamua kuvaa kwanza t-shirt zao nionyeshe uzalendo kwa TBA. TBA kwa kweli majengo yao ni mazuri, wamejenga jengo la hospitali ya rufaa, wamejenga jengo la TANESCO. Majengo yao ni mazuri, ni masafi, ni majengo yanayotamanika, ni majengo ambayo hayawezi kuleta hali yoyote ambayo sio mbaya, yanaleta hali ambayo ni nzuri. Kwa hiyo kwenye majengo TBA wako vizuri sana.
Nikushukuru sana mkuu.
Asante sana.
Asante sana.
Asante na kushukuru sana.
Naam, mtazamaji, huyu ni mwenyekiti wa halmashauri ya Chato hapa mkoani Geita. Tumezungumza naye mengi mazuri kuhusiana na hospitali hii ya rufaa ya kanda hapa Chato mkoani Geita. Mimi na